Vijana oye! ODM! Vijana TV! Mimi nina matangazo kidogo ya kufanya. Tumefanya uchaguzi siku ya Alhamisi namna hiyo. Mimi kama kijana ya baba nikalala kwake nyumbani. Asubuhi ya kuamuka ya Friday, kama mimi natembea ndani ya boma ya baba, hapo karibu na dirisha nimeona kofia ingine imekaa hapo. Kofia hii. Sasa nikashangaa nikasema hii ni nini? Hii ni uchawi ama nini? Sasa nikachukua ile kofia nikavaa. Sasa hii kofia, ukisikia mtu ambaye anatafuta hii kofia, mjue ya kwamba yule alikuwa mwizi wa kura. Huyo ni mtu ambaye alikuja kuvamia nyumba ya wengine na alikuwa amepatikana kama anavunja dirisha ya bedroom. Na huyu Amina amefika. Haya. Sasa hii kofia mimi nitakaa naye mpaka nisikie mwenyewe ni nani hiyo mwizi ambaye alikuwa anaivunja nyumba ya mtu ni nani. Si mnamjua? Si mnamjua? Niliona yuko mtandao akisema we are colleagues, we are colleagues, we are colleagues. Hakuna hapo bwana. Mwizi hakuna wewe. Ati we are colleagues. Hii mali imetaifishwa, hii sasa ni yangu sasa. Unajua ukipata mke ya mtu anakaa vibaya, si unaona naye? Sasa hii nimeenda naye namna hiyo. Hii haiwezi kurudi tena mara nyingine. Hii imeenda. Jambo la pili, William Ruto anasema ati sisi tulikuwa tunafanya fujo. Sisi hatukuwa tunafanya fujo yoyote. Sisi tulikuwa tunataka watu wetu wapige kura kwa amani. Sasa nina matangazo moja ya kufanya. Hawa watu walikuja. Haya, hawa ni watu wetu. Haya. No, hawa ni watu wetu wamefika.
Hiyo ni helikopta ya Maina Kamanda.
Huyu ni Maina Kamanda anakuja hapa. Huyu ni kamanda anakuja hapa. Haya, atakuja, tuendelee. Huyu ni mheshimiwa kamanda anakuja hapa. Ametoka huko Nyandarua. Jambo la pili, hao watu walikuwa wamekuja na pesa nyingi sana hapa Kibra. Tulipofanya operation ya kwanza asubuhi, tulipata, na mimi niko naye 2,645,000 nimetaifisha, niko naye. Kesho tunaenda kula na twingine tulete hapa watu ya Kibra wakule. Hiyo ilikuwa mali ya umma, haiwezi kurudi kwa William Ruto, si namna hiyo? Sasa hawa walikuwa wamekuja kuiba kura ya kununua kura ya watu ya Kibra. Vile mnajua, watashuke. Haya, watashuke, tuendelee. Wanakuja, hawa ni watu wetu. Sasa William Ruto, haya tuendelee. Wanatafuta pale ya kushuka, wanakuja, tuendelee. Haya vijana oye, vijana oye. Sasa huyu William Ruto tangu uchaguzi ifanyike bado anapiga kelele. Bado anafanya nini? Ile kelele anapiga ni kwa sababu ya ile pesa nyingi ambayo alitumia hapa Kibra na hakupata kura yoyote. Sasa hiyo mali ya umma ambayo alitumia hapa, lazima William Ruto ashikwe na apeleke wapi? Apeleke wapi? Nyinyi mnajua ya kwamba anasema sisi ni militia, sisi ni terrorist. The only militia that is known in Kenya today ni hii militia ambayo iko ndani ya Jubilee, ambayo inaitwa Tanga Tanga, ambayo inaongozwa na William Ruto na Didmus Barasa na Kimani Ichung'wah na Oscar Sudi, ambayo wanapanga namna ya kuua watu 2022. Hiyo ndio militia ambayo tunajua. Na nani? Na Khalwale ni mtu ameisha. Khalwale hata hatuwezi kuongea juu yake. Yule hana maana, yule ni mtu amekwisha ile. Yule hana maana yule. Yule ni mtu ya kukula madondo. Yeye Ruto anampatia madondo hapa tu, anakula tu hapa tu. Wachana naye. Sasa hiyo ndio ile militia ambaye huyu Ruto ametayarisha ili apige watu naye 2022.
Ya mwisho ni ya kwamba sisi hatuna apology yoyote ya kumpatia William Ruto. Yeye ndio anafaa kama kiongozi ya violence ambaye alituma mama anaitwa Aisha Juma huko Malindi Ganda kuua mtu ambaye anaitwa Michael Ngumbau Jola ambaye alikuwa baba ya candidate wetu wa Ganda Ward. Yeye ndio anafaa peane apology kwa sababu hapa Kibra hakuna mtu amekufa, lakini Malindi wameua mtu ye. Hiyo umesikia? Na vile Secretary General amesema hakuna apology tunapeana. Kenya inataka William Ruto ndio apeane watu apology. Amefanya harambee kwa kanisa yote hapa Kenya, bado hajafanya ya Kiambaa Church. Kwanza afanye harambee huko Kiambaa ndio tuamini ya kwamba yeye anataka kwa amani hapa Kenya. Hiyo ni kweli ama sio kweli? Hiyo ni kweli sio kweli? Tena tunataka arudishe mashamba yote ameiba ya watu, ndio tutajua ya kwamba yeye anataka amani hapa Kenya. Tena arudishe ile mali yote ambayo ameiba ya Wakenya, kuanzia Kamwarer Dam, Arror Dam, sijui which dam, arudishe hiyo mali yote ndio tunajua yeye anataka amani. Jana nimesikia Weston pia tunataka William Ruto arudishe Weston kama mali ya umma, ndio tutajua yeye anataka amani hapa Kenya. Hiyo ni kweli sio kweli? Ya mwisho nimesikia mama ingine, mimi sitaki kupambana na mama kwa sababu nimepita hiyo harika, lakini nimesikia mama ingine anatusi sisi, anatusi baba. Ile kitu imenishangaza. Wale wa mama wanatembea na William Ruto yote sasa hivi wako na mimba yote. Yule mama ya Garissa, yule mama ya Garissa ako na mimba. Yule mama wa Laikipia ako na mimba. Yule wa Narok amezaa juzi. Yule wa Elgeyo Marakwet ako na mimba. Aisha Juma ako na mimba. Sasa hii mtu ni dume gani hii moja anafanya hii kazi yote? Mtu ambaye kazi yake ni kutia mama mimba tu. Haya, kwa kumalizia, kwa sababu nataka kuita wengine wakifika, wacha kwanza nialike Abilo Gesa Gesa Nyasuba akuja zungumza na nyinyi. Wapi mili hiyo diamu?